Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Uundaji wa hiki chama tangu mwanzo, hapo katikati kilichotokea mnakijua. Tukafikiri kwamba tukikusanya nguvu kwa pamoja tunaweza tukafikia mwisho, lakini basi zile nguvu zilionekana kuwa ulafi kwa wengine, sasa wanazitapika. Kwa hiyo lazima kutafuta pale tulipoanzia tuweze kusonga mbele. Sasa naomba niseme yafuatayo. La kwanza, vyama vyetu vya siasa vya mageuzi nchini vinaingia kwenye matatizo ya aina aina na kuvifanya visisonge mbele na kudumaa. Na mimi nadhani ni kwa sababu hatutengenezi vyama kuwa taasisi. Na mimi naamini NCCR ni taasisi ya wananchi, taasisi ya Watanzania. Kwa hivyo nawaomba kuanzia leo NCCR Mageuzi tuache kusema kwamba chama hiki ni cha Mbatia. Hiki chama sio mali ya Mbatia. Hiki chama Mbatia ni mwenyekiti wa tatu tangu kimeanzishwa. Na Mbatia ni mtu mwema, ni binadamu. Leo mnasema chama cha Mbatia anatulia. Nikiingia Selasini, mkisema chama cha Selasini nitakikamata kweli kweli. Yaani kitakuwa changu hasa. Sasa hayo ndio mambo yanayotokea upinzani huko, na waandishi wa habari wanatusaidia kupumbaza Watanzania. Chama cha Mbatia, chama cha Mbowe, chama cha Mrema, chama... Sasa nchi hii haiwezi kuingiza madarakani chama cha mtu. Chama kitakachoingia madarakani ni chama cha Watanzania. Ndio maana hamjawahi kusikia hata siku moja CCM wakasema chama cha Magufuli. Sijawahi kusikia. Wanasema Chama cha Mapinduzi, sio chama cha Magufuli. Sasa sisi tuanze leo kusema NCCR Mageuzi, chama cha Watanzania, na hiki chama kina vyombo vyake, vyombo vyake vimetajwa kwenye katiba, na hivyo vyombo ndivyo vinafanya maamuzi, sio Mbatia anafanya maamuzi. Tuna uzoefu wa maeneo mengine, vyombo vya chama vipo, lakini wachache wanakaa wanaamua, wanafanya maamuzi hapo pembeni, kwa sababu tumewajengea ile taswira ya kuonyesha kwamba ile ni property yao, ni kampuni yao, ni NGO yao. Sasa sisi tuache. NCCR Mageuzi ni chama chetu, ni chama cha Watanzania, na tunawakaribisha with confidence Watanzania wote kujiunga kwenye chama hiki. Hilo la kwanza, ndugu zangu. La pili, mwenyekiti amesema vizuri kabisa kwamba tumeitana hapa ili kukumbushana wajibu wetu ambao tunao katika kipindi hiki kifupi sana kuelekea kwenye uchaguzi. Hili ni jambo la msingi kweli kweli. Sasa na mimi ninarudia yale ambayo yamesemwa. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi tukachaguliwa tusipochunga ndimi zetu. Nilikuwa nawaambia baadhi yetu hapo nje, kuna maeneo ambayo lazima ufanye utafiti nini cha kusema. Jimbo langu kwa mfano, ukienda na matusi hutachaguliwa. Hutachaguliwa. Ukienda na vitisho hutachaguliwa. Na mimi napigia mstari hilo la matusi, kwa sababu tulipoanzisha hivi vyama hatukuzungumza habari ya matusi. Tulizungumza habari ya hoja, na tukasema tutapambana na Chama cha Mapinduzi kwa hoja. Na tunaposema matusi, sio kwamba kuna watu tunawazushia. Mimi nimeondoka kwenye bunge hili tukiwa tumeacha jambo baya kabisa. Bahati mbaya, kila kitu kinachozungumzwa bungeni huwa kinahifadhiwa kwenye Hansard.
Mara mbili mbunge wa chama cha upinzani, tena mbunge mwanamke, nilimuona kwa macho yangu. Na kama kuna Mtanzania anayeleta ubishi katika hili, aombe hansadi za bunge. Mbunge mwanamke akimfanyia spika hivi, hiki kidole wanaita kidole cha matusi, akimfanyia spika hivi. Viongozi, nchi hii ina uongozi, ina viongozi kutoka ngazi ya kitongoji mpaka taifa. Hamwezi mkafanya siasa bila kuwaheshimu viongozi waliopo, haiwezekani. Yaani wewe uvamie kijijini kwangu tu hata bila kunisalimia mwenyekiti wa kijiji, alafu ukiletewa matatizo uende kujisifu, uende kulalamika kwamba umeonewa. Kweli haiko kwenye sheria, lakini ungwana. Yaani wewe utoke tu hapa uende kwenye wilaya fulani, usikike tu unatoa maagizo kwa wananchi ambao wako kwenye dhamana ya kiongozi fulani. Hivi inakuchukua gharama gani kumwambia DC, mimi niko hapa, naitwa fulani, nafanya kazi yangu hapa? Haiko kwenye sheria, hulazimiki, lakini ungwana tu. Ungwana tu. Au kamwambia mkuu wa mkoa, mimi niko hapa, nafanya kazi zangu hapa, ungwana tu. Sasa wako ambao ukifanya wanasema kwamba wewe unajipendekeza, wewe ni CCMB. Hao sio waungwana. Msisikie hayo. Viongozi lazima tushirikiane, kwa sababu hatuna nchi nyingine. Nchi ni hii hii tu, hakuna nyingine. Hata kama hao ambao mnaenda kuwasalimia mnafikiri wametokana na chama fulani, lakini wana dhamana na wao sio wanaopiga kura. Hata kama wana watu wao kwenye eneo hilo, lakini wewe si una mdomo wa kuwafundisha hao watu kwamba ni nini tofauti yako na wao? Yani kuanzia kwenye chama chetu na kwa viongozi wengine wote waliopo, na sio viongozi wa serikali tu, kuna viongozi wa dini wa aina mbalimbali, kuna mashehe, kuna maparoko, kuna wachungaji, kuna maaskofu, kwa sababu utapimwa kutokana na unavyoishi na watu. Usije ukafikiria kwamba unachaguliwa kuwa mbunge au kuwa diwani kwa sababu ya uzuri wako au kwa sababu tu ya chama chako. Wengine wanasema tumchague huyu ni muungwana, tumchague huyu anashirikiana na sisi, tumchague huyu ukimuita anakuja. Kwa hiyo mwe wepesi kushirikiana na watu, mwe wepesi kusalimia watu, mwe wepesi kuwaheshimu viongozi ambao mnawakuta huko. La tatu nadhani ni la mwisho hili, ni kwamba sisi tulipoanza mageuzi tulisema tutashindana bila kupigana, na kwamba upinzani sio uadui. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Serikali inahimiza watu washiriki kwenye uchaguzi. Kazi yetu sisi vyama ni kuwapa confidence Watanzania ili wakapige kura, ili wajitokeze, kuwapa confidence ndio kazi ya vyama vya siasa. Kwa sababu kama wewe utagombea ubunge alafu hakuna wapiga kura, nani atakuchagua? Kama wewe utagombea udiwani alafu hakuna wapiga kura, atakuchagua nani? Nasema haya kwa sababu naanza kusikia baadhi ya viongozi wanawatisha wapiga kura. Tuseme kuna maeneo ukisema kwamba tutashinda tu, liwalo na liwe, ije mvua lije jua, tutashinda tu, liwalo na liwe. Hatuogopi polisi, hatuogopi migambo, hatuogopi jeshi, liwalo na liwe. Watanzania kwa upole wao wataogopa kwenda kupiga kura. Kwa hiyo viongozi ambao wameanza kauli hizo, ninawasihi waache taifa litekeleze wajibu wake, litekeleze utaratibu wake wa kikatiba wa kuchagua viongozi.
Sasa kama wewe umeshaanza kuwa na hofu, unasema liwalo na liwe, tutahamasisha nguvu ya umma, tutahamasisha. Sasa kama wewe umeshakuwa na hofu, kaa pembeni, ili ambao wako tayari kuwahamasisha Watanzania wajitokeze kupiga kura, watoke wafanye kazi hiyo kwa amani. Na mimi nasema kauli kama hizi zinaweza zikasababisha huyo tunayeshindana naye akaamua kutunisha misuli yake. Sasa akiamua kutunisha misuli yake, tunaanza kulalamika, oh, tunaonewa, oh, tunapigwa, oh, tunafanya. Kumbe sisi ndio tumempa sababu. Kwa hiyo nyinyi viongozi na kupitia hawa viongozi wengine wote, tusiwafanye wenye misuli wakatumia misuli yao dhidi yetu, matokeo yake tukapata shida. Kama alivyosema mwenyekiti, nataka niwaambie, wakati tukiwa na wakoloni, wakati wakoloni wakitawala nchi zetu hizi, wakati wakina Nyerere, wakina Mandela, ilikuwa ukiwekwa ndani watu wanaona, wanaelewa umewekwa ndani ili kupambana na wakoloni, kukomboa nchi. Sasa hivi unawekwa ndani kukomboa nini? Ukiwekwa ndani sasa hivi kwa wenye akili ni mhalifu tu wewe. Yaani wewe ufanye jambo la hovyo kwa sababu wewe ni kiongozi wa chama cha upinzani, alafu uwekwe ndani, alafu wengine eti oh, huyu ni mkombozi. Unakomboa nini? Taifa liko huru hili. Unakomboa nini? Kwa hiyo tuache kutengeneza matukio ya uhalifu huku tukiwadanganya Watanzania kwamba tunawakomboa. Tunawakomboa nini? Nchi alikomboa Nyerere na wenzake. Baada ya kusema mwenyekiti, sitaki niendelee. Asanteni.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.